Tiba, miundo mbinu na kadhalika na kadhalika, inastahili pongezi kubwa. Na bajeti hii tumeona ya afya imepanda kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana TRA, imefanya marekebisho ya TEHAMA na kutoa elimu na hamasa kwa wale wote wanaoweza kukusanya kodi ili mwisho wa siku pato la ndani liwe juu. Napongeza sana TRA chini ya kamishna mpya wa sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima sasa tufikie mahala mindset ya Watanzania ibadilike kutoka kwenye utegemezi wa afua za mambo ya afya kutoka kwa wenzetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tufinance Wizara ya Afya, tufinance kwa viwango vya juu katika vipaumbele, tunatoa vipaumbele mbalimbali. Nashukuru kwamba kuna uwekezaji kwenye kilimo, mifugo na kadhalika, lakini hawa watu tunaowekeza huko kama watakuwa afya zao ni mgogoro au wanauguliwa magonjwa sugu, hakika ufanisi wao katika uwekezaji utakuwa ni wa chini. Kwa hiyo moja kwa moja tunahitaji kuwekeza sana kwenye Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wahisani wengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wamejitoa kwenye mambo ya afya, na utaona hizi vertical program nyingi zinaelekea kukolapse. Huo ndio ukweli Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kidogo muda Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tulikuwa tunategemea wahisani. Kwa mfano Marekani sasa hivi Israel, I mean Iran wanapigana, anawekeza nguvu kuwa support washirika wake. Tumeona kwenye bajeti ya Ujerumani wametenga zaidi ya trilioni 1 euro wameweka jeshini. Atakumbuka kuletea vifaa tiba huyo? Hawezi kukumbuka. Nini ninachozungumza Mheshimiwa Naibu Spika? Tuwekeze kwenye hawa watu wanaitwa wahudumu wa afya ya jamii ya msingi. Kwa hawa Mheshimiwa Spika watatoa elimu chini ambayo itasaidia Tanzania wasifikie complication, wawahi mahospitalini.
Asante Dr. Kaijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwakibete, jiandae Engineer Samuel, jiandae Mheshimiwa Tekla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.